Maisha yake, anatoka kwenye familia ya kijeshi. Babangu Jenerali Pallangyo alikuwa mkuu wa kitengo cha utetezi wakati wa Nyerere. Anti zangu watatu walikuwa wanafanya pale Upanga, makao makuu kipindi hicho cha jeshi. Baba zangu wadogo wawili, nitamuita Kalebo Pallangyo yuko pale, mwingine simwiti kwa sababu mwili wake hatukuona, kwa hatumsemagi jina lake. Kalebo Pallangyo yuko pale pale Kagera kwenye kaburi ya mashujaa, alipambana akauawa. Ndugu yangu mwingine kauawa huko anapambana na Wareno Mozambique. Sisi ni familia ambayo imepambana katika hii nchi, hatutakubali CCM wala hatu compromise na hakuna muda huu wa kuchekeana chekeana. Usenge huu hapa unaisha, mwisho ni hivyo. Na ngoja niwaambieni, tarehe 26 mwezi wa 4 tunatoka, tunachukua nchi yetu, hatutaki muungano. Na nawaambia Wazanzibari pia, si ndio siku ya muungano tarehe 24 mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 4 ndio siku ya muungano. Hatuutaki, twende tukafanye mambo yaliyofanyika. Na mimi Abiudi Pallangyo nilifanya kazi kubwa kwelikweli katika maandamano ya tarehe 9. Najua nafanyeje kwa focus, na kila mtu focus tarehe 26. Nawaambia ni ukweli, hatujaogopa kama nilivyosema yeye eti waliuawa wakaogopa, si kweli. Tunakuja, yeye ndo ajiangalie, sio sisi. And I swear to God, nchi inakombolewa kwa sababu tutasimama, tutafocus, tutafocus katika siku moja tu. Kama wasipoweza, tunaenda msituni, kwa sababu watu wengi wanakuja wanaongea tu, hawajui tunatoka vipi. Sisi hatutaki CCM, ndio imetufikisha hapa. Kwani wale wapi? Yaani wale wapi? CCM iondoke hivyo. Asanteni na mbarikiwe. Naitwa Abiudi Pallangyo. Mimi uzuri wangu wasikuja hapa eti niko hivi hapa no. Hata kwa Clubhouse kule ambapo nikwepo, na nitarudi tena muda si mrefu kwa sababu wameniondoa watu wa Clubhouse kwa sasa hivi. Na room yangu inaitwa Kwa Nini Lakini, na kuwaga naongea ukweli. Kuna mtu hapa analetea usenge. Mimi sipendagi upumbavu. Kiukweli, mimi sipendagi upumbavu. Nataka CCM iondoke. Hivyo. Kwa hiyo kwa room, kwa live yako hapa ya Sine, umwelewe tu Abiudi yuko hivyo, anaongeaga maneno makali brutal kuliko yeye. Inakuwaga ni ngumu kunielewa, lakini ni nzuri pia unisikilize. Nilivyoanza Clubhouse walikuwa wasema huyu mlevi, mlevi, mlevi. Mimi si hata sichukuagi pombe kiukweli, labda cha Arusha ni kweli. Mimi napiga smoke, mimi ni rasta, niko hivyo, hiyo utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi napigaga moshi, lakini kwa pombe no, mimi sijai kunywa pombe, ila nakuwa mkweli tu kwamba wanachukua moshi. Asante sana, ubarikiwe, ubarikiwe kweli kweli.
Asante sana, asante sana kaka Abiudi. Hiyo ndo namna ya approach ambayo tunaitaka kwa CCM. Kwa CCM huwezi kuwa soft. CCM ni ya kubembeleza. Tunataka watu ambao wana moto kama huu, ni safi sana. Ni kaza hapo hapo. Asitokee mtu yoyote akakwambia kama itabidi uende soft kwa CCM, uongee nao kitaratibu, sijui uchague maneno. Hapana. Namna ya kudili na maadui ambao wanatumia silaha, wanatumia polisi na jeshi kutukabiliana na sisi ni kudili nao kwa approach ambayo ni ya ukali kama hiyo. Safi sana kaka. Zidi kupata nafasi, huwa unakuja kwenye hizi live unapanda mara kwa mara. Watu wengi walikumisi hapa chini, nimeona comment nyingi watu wanakumisi. Kwa hiyo ukipata muda wako huwa unapanda mara kwa mara kwenye hizi live. Pia kuna Discord. Sijui kama una account tayari, naomba unijibu hilo swali. Kaka Abiudi, una Discord? Una account ya Discord?
Yeah, na Discord lakini kwa sababu huyu hapa kaka Ruge, Ruge rafiki yangu sana kutoka Clubhouse alimpigia simu akaniambia niende Discord. Nimekwenda, lakini kuna kitu kimoja nataka unipatie, sijui ili niweze kwa sababu nina ile app kwenye simu lakini sina access, yani nakuwa sipati zile hivyo hapa. Alisema kwamba atanitumia, hajanitumia.
White bado.
Na akacheka kweli kweli, kwa sababu angefanya hivyo nafikiri aliogopa. Unajua watu wengi wanamjua Abiudi. Abiudi mimi simng'onyage maneno. Yani mimi naongeaga chochote tu vyovyote vile. Kwa hiyo niko kwenye Discord tayari, yani app ipo kwangu mimi kama Abiudi Pallangyo, lakini aliniambia jana, niongea naye kwenye simu kaka Ruge akaniambia kwamba okay, nitakutumia hivi hapa afu ndo utakuwa na choices za kwenda si wapi wapi. Mimi sijui haya mambo. Unajua mimi ni mtu old school. Sielewi sana mambo yanayotokea katika ya hapa. Nyinyi Gen Z, ninyi mko vizuri katika mambo ya teknolojia. Mimi siko hivyo mpaka watoto wangu wanisaidie, lakini kiukweli kama nitapata nafasi ya huku kwenda kwenye Discord afu nikaenda kuangalia the same way kama nilivyofanya katika Clubhouse. Nilichange Clubhouse kiukweli, nilichange, nikuta watu wanapaka hina nikawapeleka kwenye siasa. Kiukweli mi ni brutal, uwezo unataka au utaki, mi ni brutal kwelikweli. Nakuwaga naongea ukweli wangu na watu nachukiwa, lakini napendwa pia. Yaani ndio hivyo kwa Abiudi. Yaani una deal na mambo na mimi natukanwa kweli kweli. Katika Clubhouse hakuna mtu atukanwa kama Abiudi, lakini mimi wanakubali matusi, nasema tu kwamba okay, yaendelee. Kwa sasa sina access kwa Clubhouse kwa sababu ile namba nimetumia wameblock. Watu wa nafikiri wamelipwa, wamendoa. Sasa tuna kesi hapa kwamba lazima irudi tena. Mi siwezi kwa sababu na akaunti zangu nani na room zangu zile tano nafikiri zote. Kwa hiyo watu wanasema okay, anzisha upya. No, na hizo hapa nikianzisha upya haitawezekana. Kwa hiyo mimi napambana nao wanirudishe na nitakuja kwenye Clubhouse. Kwa nini lakini sijui timu Abiudi sijui mimi nifanya mambo mengi sana mpaka nashangaa watu hawaelewi, ila nashukuru pia ninyi TikTok vijana mmepambana kweli kweli, yaani mimi nawashukuru sana. Tumwalete down, hiyo kitu iko sawa, wala hamna mtu ambaye anaweza kukataa kwamba sisi generation kubwa tumwalete down vijana wa sasa hivi mnaopambana, lakini si kila mtu. Angalieni kwamba kina Abiudi walisimama kipindi hicho ambacho watu wengi hata hawezi kupambana juu ya soko serikali, au wahuni tu vibaka wanajiita serikali, ila sisi tulikuwa wadogo tulipambana kweli kweli. Yani kwa mimi nimepambana maisha yangu yote, Against Usenge, na nilikuwa niko rafiki kwelikweli wa marehemu kulikuwa Bruto kwelikweli, alikuwa na chama chake, sasa hivi kimeenda, alikuwa mchungaji Mtikila. Nilikuwa rafiki yake Sila, nilikuwa rafiki yake sana, rafiki yake sana, hata mke wake mpaka sasa yani anajua Pallangyo. Tumesimama na yule na kwa mtu wa kweli. Mimi nimekuwa rafiki wa marehemu pia.
Okay, asante Anko Abiudi, tunashukuru kwa mchango wako. Mungu akubariki sana. Zamu ya nani jamani? Zamu ya nani kuzungumza? Sija nikavamia uwanja, kumbe zamu sio yangu. Nani anakaribishwa? We Martin, mnanisikia? Maboi jamani, mnanisikia?
Nakusikia Mtanzania, nakusikia.
Kaka, endelea kaka, unasikika, unasikika, endelea wewe hapo.
Vipi? Wewe endelea, unasikika?
Okay. Jamani, mimi leo nilikuwa Discord, nilikuwa natazama tazama zile video za ndugu zetu waliouliwa zile asubuhi waliokuwepo hapa, sijui ilikuwa live hii, ilikuwa kwa surprise. Niliongea sana kwa ghadhabu. Zile video zimeniumiza sana na zinaendelea kuniumiza. Yaani ndugu zetu waliuliwa vibaya sana jamani. Ndugu zetu waliuliwa vibaya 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 vibaya, haielezeki, hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza. Hawa wajinga walitulia sana ndugu zetu kwa ukatili mkubwa mno. Hebu piga picha, unabeba mimba ya mtoto, unakaa nayo mama wewe miezi 9 tumboni, unarudi unalea, unanyonyesha, unakuza, magonjwa yote unapambana nayo, unasomesha, unalea, alafu linakuja lijinga limoja lina kitambi kama cha Baba Levo, limeshiba mabangi yake, eti kisa limewekewa 310,000 kwenye akaunti, linakuja linamshona risasi tu mara moja kwa siku moja, linakuja linachukua uhai wake kwa siku moja. Hivi mnajua inavyoumiza ndugu zangu? Hivi mnafikiri mnayaona hayo maumivu hayo? Mnayasikia hayo maumivu hayo? Yaani unahangaika na mtu mpaka miaka 20 anaamua kujitegemea au kimaisha, linakuja lijinga limoja, mpuuzi mmoja anatoa amri eti uweni hao. Ndugu zangu, inaumiza sana. Ndugu zangu, inaumiza mno. Sasa serikali ya CCM, ondokeni, mwache nchi yetu, tokeni, acheni nchi yetu. Hatuna majadiliano na nyinyi, hatuna mamaliziano yoyote na nyinyi. Mmemwaga maji hayatazoleka. Mmemwaga maji hamuwezi kuyaokota maji, hamuwezi kuyazoa maji, mmeyamwaga. Ondokeni, hatuwataki. Yes, hatuwataki, hatuwataki, hatuwataki kubababake. Nyi mbona ving'ang'anizi? Yaani mmetulia ndugu zetu, halafu mnatuma matume yenu hapa, nakuja mazee na vitambi vitambi vibaya vibaya tu amechomekea chomekea hapa, viuno vimepishana na vitambi ya konyagi, eti anakuja eti kubababake, eti kuja kulizia, eti mali, eti tu, eti lalamikeni chochote tulicho nacho, kuba babake zenu chochote tulicho nacho tuzungumze, yani mtulie ndugu zetu, halafu mje kutuambia tueleze.
Yaani muue ndugu zetu, alafu mnakuja kutuambia eti tuzungumze, eti tutoe maumivu yetu, tutoe ushahidi. Kuba babako, ushahidi unao wewe uliyeua. Unakuja kuniambia mimi nitoe ushahidi, ulinipa lini hiyo bunduki naishi nayo? Unaniambia nitoe ushahidi, uliniachia hizo silaha naishi nazo, kwamba eti hizi ndo zilizoua ndugu yangu. Elimu zenu za memu kwa hizo pelekeni huko Zanzibar, elimu zenu za form 4 failure. Acheni nchi yetu. Achieni nchi yetu kubababake. Hamwezi kutuulia ndugu zetu alafu mnatuletea tume ya vizee vinatembea vina visukari hapa, eh? Mnatuletea tu vizetu na kisukari cha kutosha, eh? Mnatuletea tu zetu na pressure. Tumeshiba kodi zetu, eh? Tuzee twizi tuna vitambi twa ovyo ovyo. Tumekaa tu pale tunakunywa maji makubwa pale, tumekaa tunapigwa na feni tule tuzee, eti tunasikiliza nyie akina mama, elezeni elezeni jinsi gani yalitokea mwezi 29. Kuba babake, kauli zenu yaliyoua huko. Hatuhataki ifike mahali hawa watu wakija wazomewe. Ikifika ifike, yani ifike mahali hizi umbwa zikija zizomewe. Mwezi kutulia ndugu zetu, alafu mnatufanya kama watoto wa chekechea. Hata watoto wa chekechea ukimchapa mwenzao wote wanaona kwamba umemtendea kosa mwenzao. Yaani mtulie ndugu zetu, yaani mlizani zile ni kuku. Ndugu zangu mlioko hapa comment section na hapa juu, zile maiti tulizoona zile sio kuni. Yale sio mawe yamepanganishwa pale, zile sio kokoto, wale ni ndugu zetu. Tumeshuhudia miili na miili na miili ya ndugu zetu. Kibaya zaidi tumenyimwa na miili yenyewe. Halafu hizi umbwa zinakuja kutuambia eti tutoe ushahidi. Ushahidi gani kwa babake? Ushahidi gani mmetunyima miili yetu? Mmeenda kufukia fukia huko mnasaga saga. Ushahidi gani mnataka? Kauli zenu kwa Mafwele. Kaulizeni Mafwele, kaulizeni sijui nani yule mwenye macho mabaya sijui Mlilo. Kaulizeni huko akina Chalamila ni madoadoa kwenye uharaza. Kawaulizeni huko takataka zenu mlizoweka hapo zinatulia ndugu zetu. Yaani muwe ndugu zetu kiasi kile alafu mje kututembelea hapa mnatutegesha vitambi vibaya vibaya eti tuzungumze. Tuzungumze nini na nyinyi? Tokeni. Mmeshindwa kulinda uhai wetu, tokeni tulinde wenyewe uhai wetu. Mmeshindwa kulinda mipaka yetu, tokeni tulinde wenyewe mipaka yetu. Mmeshindwa kulinda rasilimali zetu, tokeni tulinde wenyewe rasilimali zetu. Huyu Bayoni msibloku. Huyu piga mute akae hapa asikilize kwa babako. Na upiga kelele nini? Kaa hapo usikilize na vijora vyako. Shenzi nini? Mnakaa mnapewa 20,000 hapo, unachomiliki wewe ni nini? Eh? Katika maisha yako wewe hapa hata KST chenyewe hujawahi kumiliki. Hata KST chenyewe ukijui tu hata kina matairi mangapi. Huyu hapa mjinga huyu. Hata gari ile nayo inaitwa AST hajui ina matairi mangapi. Lina maisha magumu. Limasikini. Lichawa tu linakaa tu kuombaomba vya 20,000, 30,000, elfu ngapi? Eh? Eh? Eti jitu kama hilo linakuja eti unatetea wauaji. Eh? Unawaunga mkono wauaji ambao hawajui hata baba yako anakula nini, hawajui mama yako anakula nini, hawajui wadogo zako anakula nini, hawajui nyumba unayoishi, mtaa unaoishi, hawajui maisha yako. Lakini wao wanakutana kwenye majumba ya kifahari, wanakutana kwenye mahoteli ya kifahari, wanakula na kusaza na kugonga chairs za kukuumiza. Umekaa tu hapo unatembea tu una nini, kumbe senge. Eh? Nyinyi mmeimbiwa na lile linani lile lidada lenye sura ambaye limewaimbia kwamba kwamba sijui lina makende, kumbe senge. Senge senge. Ya, ndo haya UVCCM haya. Hayajitambui. Hayajielewi.
Mtanzania. Mtanzania.
Hayaamuki, majinga majinga kama haya.
Baza Mtanzania.
Yes.
Baza Mtanzania, kwema kaka?
Yes, kwema kaka.
Baza Mtanzania. Uzima upo lakini? Samahani kwa kukatisha.
Mimi yes.
Okay, kuna kitu fulani hapa nataka tuunganishe huku.
Watu tujue kidogo, lakini hichi kipande hichi hapa nadhani hapa watu wapo 175. Kwa mara moja tu, nikimaliza mtaendelea. Nataka niwape watu wajue haki zao mara moja tu kwa sisi majenzi, yani lakini sio ni wote wa Tanzania wote. Niwaplay hapa mara moja msikilize, and then utaendelea kidogo tu.
Za raia, Citizens Rights Card. Imeandaliwa kwa ufupi ili iwe rahisi kusomeka kwenye simu hata ukiwa kwenye shinikizo la kukamatwa. Unaweza kuipiga picha ya skrini, screenshot, na kuisambaza kwa kila mwanaharakati. KADIYAHA KIZARAIA GENZ TANZTANI.
Inasema kadi ya haki za raia Gen Z Tanzania.
A. Jua haki yako, linda uhuru wako. 1. UNAPOSIMAMISHWAKUKAMATWA. Utambulisho. Ni haki yako kumtaka askari ajitambulishe kwa jina, namba ya kazi na kituo anachotoka. Sababu. Askari lazima akwambie kosa lako kisheria kabla ya kukupeleka kituoni. Nguvu. Polisi haruhusiwi kutumia nguvu, kipigo au pingu ikiwa unatii amri na huna silaha. 2. UKIWAKITUONI LOCKUP. Mawasiliano. Una haki ya kupiga simu moja kwa ndugu, rafiki au wakili wako mara moja. Saa 24. Ni marufuku kushikiliwa zaidi ya saa 24 bila kufikishwa mahakamani au kupewa dhamana. Dhamana. Makosa mengi ikiwemo uchochezi au maandamano yana dhamana. Dhamana ni haki yako, siyo hisani. 3. MAELEZO YA POLISI STATEMENT. Haki ya kunyamaza. Una haki ya kutosema chochote mpaka wakili wako awepo. Kusoma. Usisaini maelezo yoyote ambayo hujaandika wewe mwenyewe au ambayo hujaelewa. Una haki ya kusomewa na kurekebisha kabla ya kusaini. 4. KIKAGUZICHASIMUVIFAA. Faragha, ibara ya 16. Polisi haruhusiwi kupekua simu yako, barua pepe au kompyuta yako bila hati ya upekuzi, search warrant, kutoka mahakamani. Usitoe password yako kwa shinikizo. 5. POLISIWAKIRAIA PL
Hiyo inamaanisha polisi wa kiraia.
AINCLOTHES. Kama mtu hana sare na anataka kukupeleka sehemu usiyoijua, piga kelele kuomba msaada. Unaruhusiwa kugoma kwenda na mtu asiye na utambulisho rasmi. NAMBAZAM SAADA WAKISHERIA. Zihifadhi. LHRC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, 0713 123 123 /0713 000
Hizo ni namba za TLS. Jamani ndugu zangu, hizo ni namba za TLS. Kama mtu amekukamata bila sheria, utakuwa upige simu.
0 00. TLS, Chama cha Wanasheria Tanganyika, 0777 000 000. Andika pia namba ya wakili mmoja unayemwamini mkononi mwako. Kidokezo cha usalama. Wakati wa maandamano, ukiona askari anaanza kukiuka haki hizi, piga kelele. Ibara ya 13. Ibara ya 13. Hii inawakumbusha kuwa unajua haki yako ya kutoteswa na kutodhalilishwa. Hatua inayofuata. Je, ungependa nikusaidie kutengeneza mwongozo wa mwanasheria wa Gen Z, yaani orodha ya mawakili vijana na wanaharakati wa kisheria ambao mnaweza kuwatafuta kuanzisha Legal Defense Fund, mfuko wa kisheria kwa ajili ya kulipia dhamana na mawakili?
Haya, nasubiria majibu yenu huko. Kama mtataka muendelee, mniambie, nimwambie sawa au kwa nasubiria majibu yenu hapo.
Kwa hizi mbwa zetu hizi, maana ni mbwa tu zinaachiliwa tu, shika huyo, yanakimbizana. Si unajua maumbwa wafugaji, si mko hapa? Si mnajua maumbwa tunayofuga fuga huko wafugaji? Ukiyafungulia Abdu, umeona lifisi linapita, ukiyafungulia tu kayaambia kamata, yanafukuzana. Ukayafungulia ukayaonesha sungura, yanafukuzana. Yani hawa wa kwetu sisi Ni mfano wa hayo maumbwa haya ya kwetu, haya mapolisi yetu kwanza yafati katiba, yapo kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba, eh? Yapo kwa ajili ya kulinda raia na mali yake, kuilinda kufata sheria, lakini yamekanyaga chini katiba, yameikanyagia chini. Rais mwenyewe ndo anakuambia ni kitabu tu kama yani ti katiba ni kitabu kama tu vitabu twingine tu tupuuze, wakati liko pale kwa ajili ya hiyo katiba. Kafa mwenzake, amemuua mwenzake, amesimama pale kwa ajili ya katiba, yeah. Anarudi anatuambia sisi eti katiba. Sasa tungesema haya, sasa kama ni kitabu kama kitabu kingine, hebu sasa kaa pembeni, tunaipuuza. Kaa pembeni, sisi tunataka mtu wetu, tusifati roli katiba. Tumeliheshimu katiba, ndio maana tumekuacha uendelee kukaa hapo. Unarudi kutuambia katiba ni kama kitabu tu kama kitabu kingine. Aise, yani mkali anano, yani mpaka ninaongea Kiruga. Yani mtu anaye yani wanawake. Aise. Yani mtu ametulia ndugu zetu. Kaka, hiyo issue ya polisi hiyo, nyie andikeni tu hizo namba za TLS. Hizo namba hizo mziandike hapa chini tu zipite. Lakini hayo yote sijui useme, yani hawa watu sasa hivi wakija kukamata.
Kaka, sio wanawake wote. Wanawake wengine mbona tuko hapa tunapigania haki, sio wanawake wote, ni yule shetani tu peke yake.
Ah, aise. Tokeni wengi sana akina mama. Mtusaidie kutoeni lili mama ili. Tokeni wengi kila mkoa, wa kila mama tokeni. Tokeni mumtoe mwanamke mwenzenu huyu, sisi hatumtaki. Yaani mtu amekuja ana roho mbaya mbaya mbaya, sijai kuona. Yaani ana roho mbaya utazani kama ana kiwanda cha kutengeneza sumu. Eti usikuta anamiliki viwanda vya kutengeneza sumu za panya na nini na sumu za wanadamu. Huwezi kuwa na roho mbaya kiasi kile, au kuta anamiliki machinjio. Roho mbaya. Watu wameuliwa ajali, anaona urahisi sijui nini, mali alizojikusanyia, mafedha aliyojikusanyia, ameua ndugu zetu, bado tu yupo tu king'ang'a king'ang'anizi. Alafu tuko hapa eti mjinga lingine linakuja hapa limeshiba matembele sijui na ugali gani, linakuja hapa tunatupigia kelele. Ukiliangalia ni masikini la kugaragaza chini, lina maisha ya tabu, linanuka jua toka asubuhi liko juani mpaka saa 10, linakuja linaweka kibando chake cha 2100 kuja kuanza kucomment upumbavu hapo. Anachojua yeye ni kumiliki UTI na 30,000 mfukoni. Hakuna kitu anachomiliki mtu wa UVCCM. UTI, sura mbaya, umasikini na 30,000 mfukoni. Tena 30,000 ndio hiyo ya kupewa na mabosi wao waje kucomment upumbavu hapo. Yaani anafanywa mazuzu, yanafanywa mazombi, yanafanywa mayungwe, yanafanywa matutusa. Yapo tu ni kakomentini yanakuja tu hapa ngigigigigi, yanafukuzana kuja kucomment. Nendeni mripoti, yanafukuzana kuja kuripoti. Wenzake wanakula na kusaza, wenzake wanakunywa, wanamiliki magari ya kifahari, wanamiliki mahoteli, migorofa na migorofa, mabilioni matrilioni ya fedha wanachezea. Imagine watoto, mtoto hata miaka 18 hajafikisha, kale kabinti kameshikilia dola 700,000, eh? Sijui dola 300,000, karibia milioni milioni, bilioni ngapi hizo? Sio bilioni, eh? Zaidi ya bilioni sijui. Hebu dola 700,000, eh? Dola 100,000 sawa sawa na bilioni 2 na dola laki. Ile mtoto alikuwa na dola la, ile umbwa, sio mtoto, ile umbwa ilikuwa na dola 300,000. Dola 100,000 ni bilioni 2 na uchafu mara tatu. Yaani yule msenge, kile kiumbo cha yule sijui nani yule anajifanya usalama wa taifa, kile kiumbo kilikuwa kimeshikilia pale mkononi bilioni 6 sijui 7 point ngapi huko 8 bilioni, mtoto ameshikilia mfukoni na anakunyoshea dole gumba. Huyu ananiambia dola 100,000 ni milioni 500.
Nani Juma wewe unapita na kikofia chako eti kazi na utu. Kazi gani? Pumbavu zako, unapita na redio zito hapo unatutangazia hapa sijui sumu za panya. Kazi gani unatembea na sipika barabarani?
Tanzania, mwambie Mama Mwajuma atoe vijiko dirishani. Umaskini paka anaweka vijiko dirishani. We, acha kulala na spana kitandani hapo mbwa we. Pambania nchi yako. Amka.
Yaani mi kwanza niacheke. Kuna limoja hilo. Kuna limoja nililipokea da. Nilikuwa hapo da nikalipokea, tulikuwa tunaenda zetu Lindi. Lile lijinga lile nili CCM. Lile lijinga lina miaka 30 halijawahi kusafiri mpaka Mwanza. Yaani ni la kule kijijini kwetu. Imagine yuko CCM ana miaka 30 hajawahi kusafiri hata afike Mwanza. Akisafiri sana nafika wilayani anarudi. Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha vihaisi. Vihaisi si mnavijua vile vihaisi vile. Vile tule tugari twa zamani tule tuhaisi sasa hivi kule kanda ya ziwa natutumia kwenye daradara. Tuhaisi tule tugari mnahisi mnatujua tuhaisi tukitoka kwenye Noa kile kinachofuata. Sasa yule mjinga mimi ndo nilikuwa mwenyeji wake. Sisi nani mmenikumbusha mbali sana. Yule mjinga amekuja kwanza, ile amepanda gari, ameenda kupandia gari pale Mwanza. Yule aliyempandisha gari akarudi kuniambia hivi, yule mjinga nimemfikisha stendi asafiri kuja alimtoa Bunda mjini wilayani, akamsafirisha kwenda stendi Mwanza. Sasa baada ya safiri kuja huku da, yule mjinga akafika stendi pale Nyegezi, akapanda tena gari haisi. Sijawahi kuona basi. Kumbe alitakiwa pande basi kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, akapanda kihaisi, akaona si ashazoea vihaisi, ndo alichotoka nacho kule kijijini, akapanda kile kile kihaisi, hajauliza kinaenda wapi, hajauliza kile kihaisi.
Lazima ni huyu huyo msichana huyo,
Kumbe bana kile kihaisi kinarudi kijijini.
lazima ni huyo msichana huyo. Hebu muulize huyo msichana huyo.
Hosti sijui yuko wapi, angepiga vinanda au acheke. Hichi ninachoenda kuwasimulia ni kituko, ni kituko. Jitu la UVCCM miaka 30 halijawahi kukanyaga mjini. Yaani linatembea unalishika mkono kama litoto. Lile lijinga kama ile ya Bunda. Kumbe bana, kumbe gari inarudi nyumbani kijijini. Ni akule kule maeneo ya kijijini kwetu kule. Ile kijiji jirani. Fuu! Wakaanza kutaja sasa vijiji vya kama kule kwetu. Nyamuswikizu.
Nasikiliza.
Akashangaa Nyamuswikizu. Leo hii barabara ya Dar es Salaam ina sehemu inaitwa Nyamuswikizu. Amenikumbusha mbali kwa babake. Ayo CCM.
Chinga
Linapenda kuvaa kofia za CCM. Kipindi kile lilikuwa linavaa ile kofia ile ya Kikwete. Sijui ile ilikuwa inaitwaje ule msemo wa Kikwete ule.
na kwenye Biblia.
Mnikumbushe jamani. Niendelee na story. Ulikuwa unaitwaje ule msemo wa Kikwete? Nikumbusheni ule alioingiaga nao ile msemo wa Kikwete ule alioingiaga nao. Sasa naona mnachelewa kunikumbusha. Sasa lile lijinga likaanza kusikia makonda konda konda kitanaanza kutaja vijiji kama vya kule kwetu. Nyamuswikizu. We, goma linaenda sijui wapi. Ye, goma linaenda. Ye! Dakika za mwisho wakataja kijiji cha jirani. Jamani abiria wote, hii ndo mwisho wa safari, tumefika salama, kushukuru Mungu. Ndo akashuka, anaanza kushangaa, anaanza kulia. Mimi nilijua naenda Dar es Salaam. Likanipigia simu. Mra, mimi hawa makonda siwaelewi mra. Wamenirudisha hapa kijijini mra, kijiji jirani mra. Mimi nilijua naenda Dar es Salaam. Nikamwambia we Dar es Salaam lini ukapanda haisi? Dar es Salaam mra, unaenda kudandia haisi mra. Unaenda Dar es Salaam kwa nini kuwauliza?
Mimi nilikuta zimejipanga stendi, mimi nikajua ni inaenda da, mimi nikapanda. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, mtu kama huyo na akidanganywa na Mwigulu kwamba wataletewa kila mwananchi atanunuliwa helikopta moja moja, anakubali na ataamini. Mtu kama huyo akidanganywa na Mwigulu Nchemba kwamba oya, wananchi wote tutawanunulia kila mmoja helikopta moja moja, kila mmoja atamiliki helikopta moja moja, yanakubali. Huwezi kufika stendi unashindwa kupanda gari la Dar es Salaam, unapanda gari lingine la kurudi kijijini kwenu. Ikabidi kesho yake tena asafirishwe. Kesho yake akasafirishwa. Kituko kingine sasa, amefika Dar, mimi nimempokea. Kwanza issue ya kumtoa stendi kumvukisha barabara, jinsi ya kumpitisha barabarani ilibidi mimi ndo niende, yani avuke barabara hawezi. Kila kiinua mguu anataka kuvuka barabara, magari yanapita tu yananesa nesa maroli roli yale yanapita magari, anarudi. Akiinua mguu anataka kuvuka barabara, anarudi. Karibia dakika 30 na msubiri ng'ambo ya barabara nyingine. Ilibidi nimtume bodaboda. Yani ilibidi, yani mtu yuko kule, ilibidi nitume bodaboda akanichukulia nilete. Yani kama zigo. Yani kiujumla nilikuwa lizigo. Hayo ndo ma UVCCM. Ni mijitu mishamba. Mijinga. Haya tumelileta. Nimelichukulia chumba lipumzike. Muda umefika eti linakuja kunigongea chumbani kwangu nilikolala. Linakuja kuniambia tena mpaka kabisa linataka kulia. Mra sijui taa inazimiwa wapi. Hii taa sijui inazimiwa wapi. Eti anamwambia mhudumu eti acha liwake. Kaka yangu ni tajiri atalipa. Yaani amezima taa imemshinda eti anazima na mdomo. Lishamba hata lijui kwamba hizi taa kuna switch, bonyeza pale uzime. Yaani limetoka kwenye nyumba za matope. Halijui hata barubu kwamba inatakiwa uzime switch kabisa, mpaka nalionesha hii hapa ni switch, uzimie hapa. Ndio linaanza kushangaa, linajichekesha, hii mra dunia, mri dunia, mri dunia. Yaani hata kuzima taa halijui. Linazima na mdomo, barubu juu iko juu, linazima na mdomo hata izimi, linachukua shuka linaanza kupepea. Halafu linaanza kulalamika eti linaenda kumuita mhudumu. Mimi nataka nilale, nazima taa izimiki. Yaani nikasema yule jamaa alikuwa ananiambia nilisafirishe ni ndugu yangu, nikamwambia mra, katika siku unaninyima, unanikosea heshima, ni kuniletea huu mzigo wako. Yaani ni bora ungesafirisha huu mzigo wako mwenyewe. Mimi nalionaga kwenye vikao vya CCM, najua ni mtu la maana kwenye vikao vya. Sasa hili linaendaga kuongea nini? Kama taa za gesti lina taa barubu, eh? Halijui hata switch iko wapi. Eh? Choo cha kukalia linaogopa. Linataka sijui tena nisinge liwahi lile lijinga lingechota maji mle linywe. Kwenye kile choo cha kukalia nisinge mwaini mwambie hiki ni choo. Haki ya Mungu ile mjinga angechota mle maji asukutue meno. Huyo ndo UVCCM shamba. Yanakuja hapa msiaone ana comment anajipitisha hapa ni mishamba, ni masikini, ni mipumbavu, ni mitutusa, ni migagagigi gogo. Hebu imagine hiyo mzigo niliyopata siku hiyo. Nikalipeleka kesho yake, nikalipeleka kwenye nani, kwenye restaurant tunakunywa chai. Si vikaletwa vile vimajani vile vyenye kamba. Kituko kingine. Vikaletwa vile vimajani wakatupa chai na vile vimajani vyenye kamba vile unadumbukiza hivi mpaka chai ibadilike rangi unaweza ukakitoa. Sasa lile lijinga linaanza mra, chai gani kama maji mra? Nikaliambia weka majani, sio hayo hapo majani, chukua majani weke na hiyo hapo sukari weke ukoroge. Lile lijinga lile lijinga likachana yale majani. Baadaye litumbukiza na kamba yake likachana, likamimina majani yote. Mimi niko bize kwenye simu. Saa ngapi lisianze kunilalamikia, mra, chai imekuwa chungu.
CCM, ayo CCM. Ay, majinga haya. Mnayaona nyie ndo mnayaona majitu ya maana. Ni mizigo. Haya ni mizigo, kuanzia kwenye vikao vyao ni mizigo. Ndio maana anadanganywa. Angalieni kwenye siasa huko, yakipita mabunge yao au yakipita hayo marais yao hayo yanayoenda kugombea huko, yanawadanganya atawaletea matrekta, yanawadanganya. Hata kuna mbunge mmoja nilisikia eti amenunua mabati eti bilioni 3, mabati ya bilioni eti mabati 17, sijui mabati 20, eti amenunua bilioni 3. CCM. CCM inamiliki ng'ombe bana, sio watu, inamiliki ng'ombe. Acha Mungu, acha Mungu nawaambia. Lile lijinga limefungua yale majani likamimina yote kwenye kikombe likanywa, kumbe yale majani ni machungu, mrukia mimina yote linaanza kunilaumu tena, mnawaambia walete chai nyingine, mna waniwekee wenyewe majani, majani yameko. Kwanza sitaki kikombe cha udongo, kinaniunguza. Nikamwambia oya, hapa tuko restaurant, hatuko nyumbani kwako hapa. Umezoea uji. Tena limezoea uji linanywea kwenye mavikombe yale ya plastiki yale ya mabondo yale. Sasa ameletewa chai kwenye kikombe cha udongo, kila likinywa linanipiga jicho la hasira. Nikamuuliza vipi?